Mtazamaji wa Bongo Touch bana, niko na H Baba. Huyu bana ni balozi wa Wasafi Bet, lakini kilichonifanya nimtafute ni kwamba wenzake wameenda Qatar, ye yuko
Mimi nipo Qatar.
kubwa Qatar hapa hapa Sinza.
Kwani hapa wapi hapa?
Hapa Sinza.
Ah bana, hapa sikataa. Wewe tumekuja wote safari moja, ndege moja, tumepanda.
Sijapanda ndege.
Ah, tumekuja wote mimi na wewe kupitia Wasafi Bet mkwanja kila bet kupitia Wasafi Bet. Shilingi 2,000 yako tu unasafiri na sisi kuelekea Qatar.
Sawa bana H Baba, unajua mashabiki paka wakawa wanajiuliza, wanasema ni kama H Baba pale Wasafi Bet hilo dili amepewa kimchongo mchongo, kwa sababu tumeona tu, tumemuona Mwijaku, tukamwona na H na Baba Levo ambao wao ndo wamesafiri na Diamond Platnumz kwenda Katari. Hatujamuona H Baba. Unaweza ukatuambia nini mashabiki zako kuhusiana na hii safari ya Katari, lakini pia mchongo wako wa Wasafi Bet, labda wamekuweka tu pale yani wakutumie kwa sababu kajina fulani hivi ulitengeneza kutoka kwa Harmonize?
Yani kwanza nisikitike kidogo, lakini pili nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kila kampuni ina utaratibu wake na kila taasisi kubwa ina utaratibu wake. Sasa WCB ni taasisi kubwa na kampuni ya Wasafi Bet pia ni taasisi kubwa, yani ni kampuni kubwa. Yani kwa hiyo inapokuja swala la watu wengi, ujue hamwezi kusafiri wote kwa pamoja, ni ngumu sana kusafiri wote kwa pamoja. Ndio maana kuna awamu ya kwanza na wao unasikia wanakuambia kuna awamu ya pili. Sasa tusafiri wote afu baadaye watakaenda ni wakina nani? Kwa sababu wote tungeenda awamu ya pili, wangeenda kina nani? Na nani angeenda kuwakilisha ya Wasafi Bet kule Qatar? Ni ngumu. Kwa hiyo hii awamu ya kwanza wameenda, ila mimi nimesikitika sana. Nimefurahi Baba Levo kwenda, lakini Mwijaku huwa ni mnafiki. Mimi naongea ukweli, na aliyesababisha mimi awamu ya kwanza nisiende ni Mwijaku. Kwenye awamu ya kwanza mimi nilikuwa nataka niende mimi na Baba Levo. Mwijaku alikuwa analia usiku kucha sababu hajawahi kusafiri kwenda nje. Kwa alikuwa analia usiku kucha ili aende. Anampigia Ricardo Momo, hajalala yule kakake na Diamond, hajalala saa 9 za usiku, saa 11, saa 8 simu. Bana Ricardo, jitahidi mimi niende kwa sababu mimi Echi ataenda awamu ya pili. Unajua mimi sijawahi kusafiri na sijawahi kufika nchi yoyote zaidi hapa hapa. Nimesafiri sana, nimeenda Kigoma Kazura mimba, na sehemu ya pili ambayo nimesafiri mimi ni Morogoro. Sehemu zingine nisafirishwa labda na media ambazo mimi nafanyia kazi, lakini sijawahi kusafiri hata siku moja kwenda nje ya Tanzania. Mimi kwa kweli nijisikia vibaya, na mimi nikampigia Ricardo nikamwambia, sikiliza Ricardo, mimi naona huyu mtu huyu mwache atangulie, mimi nitaenda awamu ya pili, nitaondoka mimi pamoja na mzee wa ngumi ndefu. Nakwambia ukienda kushoto unayo, kulia unayo, ngumi inaitwa Ndoige, huyu anaitwa Mandonga. Kwa hiyo mimi na Mandonga tutaondoka pamoja. Kwa hiyo mimi pale nijisikia vibaya kusikia ndugu yangu Mwijaku hajawahi kusafiri hata siku moja, na ndio safari yake ya kwanza, passport yake haina muhuri hata mmoja. Mimi nijisikia vibaya, na kiukweli kabisa alikuwa analalamika na analia usiku kucha. Na mimi amesha kunipigia simu ambaye, sikiza nikwambie kitu, mimi naomba mimi nitangulie na Baba Levo, kwa sababu pale unajua kiukweli, yani tukiongelea kiuhalisia, Mwijaku ni mnafiki sana. Ni mnafiki sana na ni mnafiki sana, yani katika mtu ambaye mnafiki ni yeye, sababu yeye anazunguka sehemu zote anataka awepo. Lakini mimi na Baba Levo tumesimama sehemu moja. Hatuje kuyumba na hatuyumbishwi na mtu yoyote, na tunafanya kazi yetu vizuri. Na uzuri mimi nafanya kazi yangu vizuri kama balozi. Hata ukiingia kwenye posti zangu na posti kwa wakati, mimi nikichukua pesa yako kuhusiana na ubalozi, kiukweli mimi nafanya kazi vizuri kulingana na tulivyoaidiana mimi na wewe. Kwa hiyo mimi Wasafi Bet, mimi pale ni kama nyumbani, WCB ni mimi ni home kabisa. Kwa hiyo awamu hii, kwa sababu alilalamika, unajua yule unafiki wake ni sehemu hii, huku analalamika, anaomba kabisa, mimi naomba mimi ndo niende, echi naomba mimi nitango, sababu hajawahi kusafiri. Lakini akiwa huko huko anatumia tu message, nimemfanyia fitness baba asiende, ili mimi ndo niende. Sasa huku naomba, afu kutana nakuja kuongea comment, nataka nimwambie tu Mwijaku aache unafiki. Unafiki sio kitu kizuri. Mimi ndio nimemruhusu aende sababu hajawahi kusafiri. Mimi nimesafiri sana. Kwa hiyo nimemruhusu aende. Afu Diamond hakutaka kukubali aende na ule mtu, sababu yeye alikuwa anasema sasa mimi timu yangu namtaka Baba Levo, namtaka H Baba.
Sawa. Kwa hiyo H Baba, unataka kuambia mashabiki zako kwamba safari yako ya kwenda Katari ipo.
Sio mimi kuambia. Huo ni ukubwa wa kampuni ambayo mimi nafanya nayo kazi. Wasafi Bet ni kampuni kubwa. Kwa hiyo wale wenyewe Wameamua na utaratibu wao umepangiliwa. Yaani hiyo imepangwa na imepangiliwa. H Baba ataondoka na Mandonga, Baba Levo ataondoka na Mwijaku. Lakini mwanzoni ilikuwa Mwijaku ataondoka na Mandonga, Baba Levo ataondoka na H Baba, kwa sababu hata ukitaja majina hayaendani. Ukisema Baba Levo unakuja H Baba. Ukisema Mwijaku Mandonga. Yani watakiwa ndo ende. Lakini mimi nilichofurahi kuona yeye hajawahi kusafiri na ni mshikaji ambaye mimi namjua kwa unafiki wake. Na mimi nikamwambia bwana wewe nenda, kwa sababu hata mimi mwenyewe sitaki kuongozana na wewe pia. Bora uende. Mimi kuongozana na Baba Levo sina shida. Na unapokuwa na tajiri kama Diamond Platnumz Simba, furaha ipo. Lakini hata hivyo alivyokwenda tu wewe mwenyewe umeona ya Diamond hata furaha anaikosa, sababu mtu anaongea anapitiliza. Anaongea kuwadhihirishia tu kwamba mimi nimefika Qatar. Lakini lengo kubwa ni kwamba watu wajue kwamba hii timu ya kwanza imetangulia kwenda Qatar. Kuna timu ya pili inakuja sababu ya kuelekea Qatar. Kwa kuna timu zinaenda kwa awamu na kuna timu ya tatu itaenda. Kwa kikubwa ni wewe kucheza shilingi 2000 yako, kucheza Wasafi Bet, mkwanja kila bet, ili unapo kwenye draw unapozungusha cheza zaidi ya timu tano, itakusaidia sababu utakaposafiri unasafiri na sisi. Unaenda kukutana na watu wengi, sababu mimi nimewaambia kule Baba Levo ukirudi hujapiga picha na Messi ni tatizo. Na ukirudi hujapiga picha na Cristiano Ronaldo ni tatizo. Sasa watahangaika kutafuta hata wale tu wachezaji wa kawaida ili wapige nao picha. Ni jambo jema, sababu kikubwa ni kwamba Wasafi Bet ndio kampuni bora sasa hivi ambayo mkwanja wake ukipiga hapo hapo tunaupata. Kwa hiyo mimi ni barosi. Nasimama kama barosi. Ila fitna niliyowekewa kutokwenda kule, huyo ni Mwijaku.
Tukiachana na hayo masuala kidogo, H Baba bana. H Baba tuliwahi kuzungumza kuhusiana na mziki wa Aslay way back. Tukazungumza mimi na wewe na ukawa umesema kuna watu walimzima na vitu kama hivyo. Track ya kwanza ambayo Aslay ameachia amemshirikisha Harmonize. Amerudi kwa kasi sana kwa mujibu wa mashabiki. Kwanza nataka tuzungumzie hili. Nilikuona pia umezungumza kuhusiana na Marioo kama ukasema Nyadundo kwa jinsi ambavyo ulikuwa unatafsiri kwamba Nyadundo anataka kumpiga misumari na vitu kama hivyo kulingana na maelezo yako. Aslay amefanya kazi na Harmonize. Kazi kubwa inafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube na sehemu tofauti tofauti. Unaweza ukasemaje kwa ujio mpya huu wa Aslay kwa kuamua kufanya kazi na Harmonize?
Mimi ni shabiki wa Aslay. Nampenda Aslay, napenda muziki wake pia. Kikubwa tu ni kwamba aliyefanya naye ngoma ndio sio mtu sahihi kwenye ule wimbo, sababu hata ukiangalia alichoimba Aslay kaimba vizuri, aliyekuja akarudia melody ambazo aishaimba kwenye nyimbo zake zingine. Kwa hiyo mimi nataka tu nikwambie kitu, unapomshirikisha mtu mshauri atafute melody mpya, asirudie mashairi, asirudie melody, kwa sababu mtu anaporudia melody sasa kaishaishiwa. Kwa hiyo Aslay kafanya vizuri, lakini aliyemshirikisha amerudia melody za nyimbo zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ngoma haiwezi kuwa na ukubwa zaidi, kwa sababu kuna mtu ameingiza vitu ambavyo vishapita huko way back. Kwa hiyo haiwezi, lakini Aslay anajua na anajua sababu kama katoa album sijui ni EP itafanya vizuri, sababu mle ndani kashirikisha watu pia, na yeye ni mwanamuziki mzuri. Lakini aliyemshirikisha kwenye wimbo ndio hajafanya vizuri, sababu karudia melody. Kwa hiyo ni kitu kibaya kwake.
Ulizungumza kuhusiana na hiyo tafsiri ya Marioo kama sijui anapigwa misumari na vitu kama hivyo. Kwa nini uliamua kuandika vile?
Mimi ni msema kweli. Mimi wanaongea ukweli wangu nakaa pembeni. Unajua unapotaka kujipendekeza kwa mtu na wakati wewe ni msanii mkubwa ni kosa kubwa sana. Marioo sasa hivi ni msanii mkubwa. Ni msanii mkubwa, nikwambia mkubwa ni msanii mkubwa. Unapotaka kudili na mtu ambaye hapendi maendeleo.